Tutatue changamoto za wananchi wetu bila kumwonea mtu na bila kumpendelea mtu. Kama kuna mahali ambako Mheshimiwa Rais ameongea tena kila anapokwenda ni kutaka kujenga taifa lenye kustahimiliana na kuvumiliana. Wito wangu kwenu ninyi wote, tuheshimu vyombo vyetu vya sheria, tufate sheria katika maisha yetu. Amelieleza vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba nchi hii inaongozwa na katiba. Tumegawanywa majukumu, serikali na majukumu yake, mahakama ina majukumu yake, bunge lina majukumu yake. Isitokee muhimili mmoja ukataka kuingilia majukumu ya muhimili mwingine. Badala yake mihimili yote hii ifanye kazi kwa nia moja, kuwahudumia Watanzania, tena walio wanyonge na maskini ambao hawana uwezo wa kupata misaada hii ya kisheria. Ndugu wananchi, ninatambua vile vile kuwa watakapokuja kwenu wakati wa kutoa huduma hizi, inawezekana kuna mahali hamtakubaliana ninyi mnaosikilizwa na wao. Naomba mchukue nafasi ya kuacha misimamo iliyopitiliza, badala yake muufate ukweli. Maandiko yanasema ukiijua kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Simamieni ukweli wakati mtakapokuwa mnawasikiliza watu hawa watakaokuja kwenu. Jambo moja nalotaka kuhakikishia, serikali inawaletea watu ambao ni wataalamu kweli kweli. Serikali itawaletea watu ambao wana uwezo kweli kweli. Serikali haitawaletea makanjanja, itawaletea watu ambao wakiwasikiliza watawaambia ukweli na nini cha kufanya. Na ninyi mchukue ushauri wao muufanyie kazi, ili migogoro iliyopo ya kijamii miongoni mwenu iweze kuisha bila kusababisha madhara makubwa. Ukiona mahali fulani mtu amenyanyua upanga akamuumiza mtu mwingine, ukimwona mahali fulani mtu ameamua kumuua mtu mwingine, ukiona mahali fulani mtu ameamua kumfanyia ukatili mtu mwingine, au ukimwona mahali fulani mtu ameamua kumnyanyasa mtu mwingine, ni kwa sababu kuna mazingira ya kutokutambua wajibu wa kila mmoja miongoni mwa jamii hiyo. Kama baba anajua ya kuwa yeye ana wajibu wa kuifanya familia yake kuwa yenye furaha, atajizuia sana kupeleka maumivu kwa familia hiyo. Kama ambavyo kiongozi yoyote anajua kuwa na wajibu wa kuwasimamia wenzake, atajua wajibu wa kuwafanya wale anaowasimamia wafurahie kuwahi kazini na kuchelewa kutoka kazini badala ya kuchelewa kuja kazini kwa sababu kuna kiongozi anayewatendea mambo yasiyokuwa sawa. Yote haya tukiyafanya kama jamii moja, tutaunda taifa lenye furaha, tutaunda taifa lenye kupendana. Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya Tume ya Haki Jinai ambayo lengo lake ilikuwa ni kuboresha mfumo wa upatikanaji wa haki kwa umma. Tume ile ilikuja na mapendekezo, iliona mambo mengi ndani ya jamii ambayo migogoro mingi iko kwenye jamii. Miongoni mwa migogoro hiyo ni migogoro ya ardhi, masuala ya mirathi na utawala bora. Maana yake sisi viongozi pia tumekuwa sehemu ya migogoro hiyo. Nitoe wito kwa wananchi kwenda kukutana na timu hii tutakayokuwa nayo, tuwaeleze yale tunayoamini ni ya kweli, na Wizara ya Katiba na Sheria ambayo imekasimiwa majukumu ya kuhakikisha mfumo wa upatikanaji wa haki jinai iendelee kusimamia wananchi wa hali zote bila kujali hali zao. Ni wajibu wa wizara hii vile vile kushirikiana na wadau mbalimbali, wananchi pamoja na watu kutoka ndani na nje ya nchi ili kuwapunguzia mzigo wananchi wa kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta haki yao. Nitoe rai kwa Katiba na Sheria kwa maana ya wizara kuendelea vile vile kutoa na kuimarisha mfumo wa haki nchini kwa kuimarisha masuala ya TEHAMA ili wananchi waweze kupata huduma hiyo kiganjani badala ya kusafiri umbali mrefu kutafuta haki hiyo. Nirudie neno hilo. Wataalamu wetu wale mnaokwenda kutoa msaada wa kisheria, lengo lenu la kwanza iwe ni nia ya kutafuta suluhu miongoni mwa hiyo jamii badala ya kutafuta nani mshindi miongoni mwa hiyo jamii. Tukienda na kutafuta mshindi ni nani, tutamaliza kutoa nasaha, tutaacha roho ya kisasi upande wa pili, kwa sababu mwanadamu yuko hivyo, asingependa kushindwa wakati wote. Nia yetu iwe ya kuwaweka pamoja na kuwavuta pamoja ili waweze kuwa watu wenye jamii inayostahimiliana.